Welcome kwa Dunia Ina Mambo TV. Tunaendelea ku analyze. Haya. Hapo ndio sasa iko watu full hapo. Matoo ako hapo, unamuona the Rastaman ya Jamaica, the King's Place man. Yeah. Rich place iko hapo Jamaica man. Halafu tuko na bibi yake hapo unamuona. The English woman. A lot of English. Mwili kubwa. Tuko na dada hapo bana kutoka Tanzania bana. Amesuka hapo rasta hapo bana. Ndio umeona amesuka mapisi refu hapo. Ndio huyo. Sasa au ndio sasa watu, mtu na rafiki yake, mtu na mtu amegeji. Hasa mume hapa asiona hata kesi. Kesi kwa wapi? Si bwana yake. Ni mtu bado ako pending orders. Ija deliver. This is a pending order, it's not delivering. Kwa sababu gani? Wajaoana. Ni mambo ya dating, ni mambo ya come and stay, ni mambo ya come and see you. Si come and stay ninaambia nyinyi na bado nasema ni haramu, ni umalaya. Upende usipende, come and stay ni haramu, ni umalaya. Wale ambao watachukia wachukie, wale ambao watapenda wapende, kwa sababu lazima tuambie ukweli. Ukweli lazima iseme. Kama unataka kusikia ukweli, funga masikio zako. Kwa sababu gani? Hakuna dating, hakuna marriage inaitwa dating. Hakuna marriage inaitwa come and stay. Hakuna marriage inaitwa mpango wa kando. No marriage like that. Marriage ni kuoa mtu, watu najua huyu ni bibi yako public, na najua kama uko na bibi wawili wanajuana, umeoa bibi ya pili, full stop. Hata kama taki anajua umeoa bibi, si mambo ya kufichana. So hata mimi hapa Matoo hana kesi hapa. Mimi naona mtu atalusa hapa. Angekuwa mjanja ni huyu Susan ambao amekuja na kesi kwa Director J, ambao amepata vitu ni vitu uchenja yako. Vitu uchenja yako. Hapa ni vitu uchenja yako. Vitu umechange. Bandera ufuate upepo. Mambo yamebadilika hapa. Upendo sipende dada yangu. Mambo yamebadilika. Mvivu uchenja yako. Wewe uliwachia bwana yako dem. So unataka bwana yako akana hiyo dem kama sister yake? Unataka bwana yako akana huyo dem kama mama yake? Wapi? Na wewe mwenyewe ndio ulimletea. Na wewe mwenyewe ndio ulimwachia. Ukaenda 1 month. So ulikuwa unataka fanya aje? Hata kama wewe akikuletea mwanamume akuachia hapo, huyo ndio atachungua vitu hapa, anakuja driver huko. The same same thing ungedo. Hakuna malaika hapa. Yes. Na mimi naona wewe ndio unapoteza Susan. Sioni. Kwa sababu hata ukiwekwa yeye na yeye, huyu dada Mtanzania awekwe wewe na yeye, usimame pamoja na chagueni. Wewe unaweza chagua gani? Mwanaume kama mimi unaweza chagua gani? Tuongee ukweli wanaume. Wacheni wanawake wataanza kusema matusi hapa, wataanza kusema naongea baya, wataanza kusema wewe ukiambiwa uchague Susan na huyu Mtanzania utachagua gani mwanaume? Wekeni comment hapo, usiogope hawa watu. Tuambie ukweli. Mimi nitachagua kamera bana. Tabia ni mbele mbele. Tabia nitajua mbele. Nachagua rangi bana, nachagua sura bana. Hata ukipeleka kwa harusi mtu wangu apei kazi ngumu. Apewe kazi ya kutafuta kuni. Yeye anapewa kazi ya kusabu watu kwa meza kwa sababu ni kioo, ni kamera. Sasa Susan, kitu wacha nikufanyie hapa. Kwa sababu gani mimi siwezi mtetea hata siwezi naongea. Ni the same same mambo ya Ayub pia. Ni the same same na mambo ya nini? Victor pia. Hakuna tofauti hapa. Kwa sababu gani? Nyinyi wenyewe ndio mnajitafutia shida na shida wenyewe ikishatokea. Sasa unataka watu waunge mkono, unaunga mkono aje? Na wewe mwenyewe mlitafutia shida. Wewe mwenyewe ulijichimbia shimo. Wewe mwenyewe umejikata na wembe. Wewe mwenyewe umejikata na panga. Wewe mwenyewe umejipiga risasi. Sasa tupige, umeshajiua, sasa tufanye nini? Wewe mwenyewe umejipeleka kwa boka kunywa pombe ukalewa, ukanyang'anywa simu au ukagongwa na gari. Sasa tuone huruma gani? Sasa ni wenyewe ulikuja kwa Director J peke yako, hakukuita, hakukubembeleza, ukajileta, ukasema unaona uko na wasiwasi na bwana yako, ufanyie uchunguzi, na ukaenda direct kwa bwana yako, ulifanya akili, ukaenda direct kwa rafiki yako ambao unamshuku kama anakunyang'anya bwana. Na ukweli umepata proof amekunyang'anya bwana au amekunyang'anya girlfriend. Hata si bwana, ngoja niite girlfriend. Amekunyang'anya girlfriend au amekunyang'anya come and stay. So nani ako na kosa hapa? Mimi hata sioni dada ako na kosa. Kwa sababu gani? Sidhani kama dada huyu alitongoza Matoo. Ni Matoo ndio alitongoza huyu. Kwa sababu kulingana na ile jokes ulisema, Matoo alimwambia, ai na huyo uko slim na ni mweupe ni nyanya. Ukasikia vibaya kwa sababu we ni nyeusi na umenona. Umenona, umenepa, umekula chakula kakusikia. Na dada niko slim na ni mweupe. So Matoo akaona ni mweupe mwembamba. Ukaona hiyo jokes imekuuma. So mimi naona ni Matoo ndiye alitongoza udem. Matoo ndiye anapenda udem. Paka Matoo amepea pin number ya kampuni yako. Wacha hata ma leadership. Kitu kubwa hapa, kitu ambao nauma hapa ni Matoo amepeana pin number yako, pin number ya kampuni.
Mpaka mwanamke anafanya return. Mpaka mwanamke anafanya return. Amepewa PIN number, amejua return ya kazi zako. Sasa wewe unaona hapo si unapoteza hata kampuni yako utapoteza, hata kazi zako utapoteza. Vitu unaweza pendewa. Wewe badala ya kukimbilia vitu zako, mali yako, wewe unakimbilia mwanaume. Wanaume wako wengi, hata sisi pia tuko. Hatucheat. Tunaweza kupenda bila unataka. Kuna wengine pia, kuna kina Kibe, wanaweza kupenda. So wanaume ni wengi bwana. Lakini mimi siwezi kusupport kwa sababu wewe mwenyewe umejitakia hii shida. Unajua shida ya kujitakia hakuna kuonea mtu huruma. Mpaka unapata watu wengine wanakosana mimi bila na analysis bila nilisema ya Ayubu amejitafutia shida. Mtu akajipatia shida ni sauri yake. Yes, lazima obi how can you control that shida ambayo umejitafutia. Wewe unajitafutia shida ambayo Mungu hajakupea wewe mwenyewe umejitafutia. So unataka watu kuonea huruma. Mimi siwezi kuonea huruma. Susan, mimi siwezi kuonea huruma. Wewe mwenyewe umejitokea, unataka kujua kwa unapendwa upendwi. Na hilo ndio hiyo umepata. Hapo upendwi au hapo unacheziwa. So what next? Uzuri hujaona na yeye. Uzuri hauna mtoto na yeye. Uzuri pia sijui kama umekaa na yeye sana. Uzuri pia ulikuwa na dating. Uzuri pia ulikuwa ni kama stay ambao si hata mali yako, ambao unaweza enda kwa koti useme huyu ni bwana yako. Hakuna document inasema dating ni bwana ya mtu ni bibi ya mtu. Hakuna kitu kama hiyo. Hakuna mali unaweza mpeleka huyu useme ni mali yako, useme ni dating ni mali yako. Hakuna mahali unaweza mpeleka na hakuna mahali unaweza mfanya. Kwa sababu gani? Si mtu wako. Hakuna pale umeshikana na yeye, hakuna mali umemuoa. Au hata huyu mwanamke Mtanzania na wewe ni the same tu. Si ana date nyinyi wote wawili. Yes, kama ingekuwa ni bwana yako, mimi ningekuonea huruma, lakini si bwana yako, hujamuoa, uko dating, hata hujapeleka kwa familia yako, hata familia yako hajui unaishi na yeye. Yes, rafiki yako huyu tu pekee anajua, marafiki zako unajua. Hapo mimi sioni kitu. Ulikuwa unafanya haramu na Mwenyezi Mungu amekupisha na haramu. Ulikuwa unafanya shortcut, Mwenyezi Mungu amekuonyesha na shortcut. Kwa sababu ukienda kwa njia ya haki, Mwenyezi Mungu akakuonyesha njia ya haki. Wewe umeenda kwa njia ya shortcut. Mwenyezi Mungu pia amekuonyesha kwa njia ya shortcut. Si ulikuwa ni kama stay, unapima. Sasa mimi Susan kitu naweza kuambia lia kwa choo kwa sababu gani? Wewe mwenyewe umejitakia hii shida. Na ndio hiyo umepata jibu. So what next?